Nje ya taifa letu ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa nchi yoyote itakayofanya biashara na Iran. Trump amesema kwamba yeyote atakayeshirikisha Iran kibiashara hatakubaliwa kufanya biashara na taifa la Marekani. Trump ameongeza kusema hatua hiyo inalenga kuhakikisha kwamba kuna amani ulimwenguni, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Moses Wangwa.
Kupitia mtandao wa Twitter, Trump amesema kuwa hii ni mojawapo ya hatua za kuiwekea vikwazo nchi ya Iran. Nchi hiyo imekataa kusitisha utengenezaji wa zana za kinuklia, suala ambalo limechangia Marekani kujiondoa katika makubaliano ya hapo awali. Marekani inahofia kuwa iwapo Iran itaendelea kutengeneza zana hizo, basi usalama wa ulimwengu utawekwa hatarini. Baadhi ya vikwazo ambavyo Marekani imewekea Iran ni pamoja na ubadilishanaji wa fedha za kigeni, ununuzi wa madini ikiwemo dhahabu na vikwazo kwenye viwanda vya magari nchini humo. Katika ujumbe wa hapo awali, Trump alisema kuwa Iran ilikuwa mstari wa mbele kusaidia makundi ya kigaidi ambayo yametekeleza visa vingi vya ugaidi ulimwenguni. Isitoshe, Trump ameilaumu serikali ya Iran kwa kutumia vibaya mali ya umma.
The Iranian regime is the leading state sponsor of terror. It exports dangerous missiles, fuels conflicts across the Middle East, and supports terrorist proxies and militias such as Hezbollah, Hamas, the Taliban, and Al-Qaeda. Over the years, Iran and its proxies have bombed American embassies and military installations, murdered hundreds of American service members, and kidnapped, imprisoned, and tortured American citizens. The Iranian regime has funded its long reign of chaos and terror by plundering the wealth of its own people.
Mnamo mwaka 2015, Iran ilishikilia kuwa zana zake za kinuklia zilitengenezwa ili kusaidia kuimarisha amani, lakini mataifa mengi ulimwenguni yalikataa kukubaliana na madai hayo. Muungano wa Ulaya ulisema kuwa utaunga mkono nchi yoyote inayofanya biashara halali na nchi ya Iran.
We have the international community strongly behind the full implementation of the deal that has prevented Iran from developing a nuclear weapon. It's a UN Security Council resolution, and the entire international community, from Russia to China to Japan to Latin America to Europe and the European Union, will continue to guarantee that the deal will hold, is implemented, and that Iranians will continue to stick to their nuclear commitments.
Makali ya vikwazo hivyo yameanza kushuhudiwa baada ya kampuni nyingi nchini Iran kushindwa kuagiza bidhaa kutoka nje, suala linalosababisha ukosefu wa ajira. Rais wa Iran Hassan Rouhani alisema kuwa uamuzi wa Trump ni ukiukaji mkubwa wa makubaliano ya kidiplomasia. Hali ngumu zaidi inatarajiwa mwezi Novemba pale Marekani itakapoweka vikwazo katika ununuzi wa mafuta kutoka Iran. Kufikia sasa, raia wa Iran wanazidi kuandamana wakilalamikia bei ghali ya vyakula, ukosefu wa ajira na uhaba wa maji. Uongozi wa Iran hauko tayari kulegeza kamba na maafa makubwa wanayapata wananchi wakati serikali hizo mbili zinapozozana. Moses Wangwa, Jamvi la MBC.